Muda wa miaka 15 nimekusubiria sasa.
Hujachelewa.
Umenifuata. Nilitaka kujua unaenda wapi.
Hiyo sio kazi yako.
Nisikilize Melissa. Hiyo ni kazi yangu. Kama utamfikia Doreen. Na hiki ndicho kilichobaki siku Doreen wazazi wake wanakufa.
Ulikuwa pale?
Nilikuwa karibu.
Na uliwaacha wafe?
Walichagua kifo chao wenyewe.
Uliwalazimisha?
Hakuna mtu aliyelazimishwa kufanya chochote kile.
Uongo. Bado unaamini unaweza kunizuia?
Melissa, kama hautojaribu kuniletea ujanja,
utakufa.
Nitakufa hata nikifa. Melissa, Melissa, usisubutu kumgusa Doreen.
Lemenga, mimi simtaki Doreen. Nataka kile kilicho ndani ya Doreen. Na sasa baada ya miaka 15 muda umefika.
Mke wangu, kuna wakati huwa nachoka kukuuliza uliza, ila itanibidi niendelee kufanya hivyo hivyo unavyotaka. Aya, niambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa namtafuta Doreen.
Kwa nini umtafute huyo Doreen usiku huu?
Kwa sababu yupo hatarini.
Na wewe?
Mimi nipo hatarini kila siku.
Mke wangu Wanda, leo sihitaji uongee na mimi kwa mafumbo, ninyoke. Nataka unijibu swali langu.
Uliza.
Hivi Doreen ni nani kwako? Maana hili swali wala sio mara ya kwanza kukuuliza na unachenga chenga, ndio maana leo nataka uwe hivi na kuuliza. Doreen ni nani?
Ni mtoto ambaye nimeapa kumlinda.
Hilo hata sio jibu na ulitegemea mimi.
Hilo ndo jibu mimi ambalo naweza kukupa.
Mke wangu, na kama itatokea kwamba nataka unijibu zaidi tofauti na hivyo,
basi utaanza kujiweka kwenye hatari.
Basi itakuwa nimechoka kuishi bila kujua, sio?
Kitimbo.
Hapana, mimi ni mume wako. Ndiyo, mimi ni mume wako. Lakini inakuwaje mke wangu unatoka hapa na kwenda kupigana na kumlinda mtoto ambaye watu wanamtafuta? Basi nataka kujua ni kwa nini. Niambie sasa.
Au mke wangu, niweke wazi tu, labda mimi sio sehemu ya maisha yako.
Wewe ni mtu muhimu sana kwangu kuliko unavyofikiria.
Basi kama mimi ni sehemu kuliko ninavyofikiria, niambie ili niweze kukuamini, maana imani yangu inaendelea kutoweka kila itwapo leo.
Kama kuna siku ambayo utaona mambo ambayo huwezi kuyaelewa,
Hey, mbona nishaona tayari? Labda hiyo itakuwa marejeo tu.
basi usikimbie,
Kwa nini sasa?
kwa sababu siku hiyo ukikimbia, hautokimbia kutoka kwangu tu,
Yaani ninakimbia kutoka kwa nani?
utakimbia kutoka kwenye ukweli.
Wewe ni nani?
Naitwa Lemenga Kirasta.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye nilipaswa kufika miaka mingi sana iliyopita.
Unanijua?
Nilimjua baba yako.
Ulimjua babangu?
Ndiyo,
Alikuwa ni nani? Nakuuliza wewe. Alikuwa ni nani?
baba yako ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha wewe unaishi
Na mama yangu?
na mama yako pia,
Kwa nini kila mtu anajua kuhusu familia yangu isipokuwa mimi?
kwa sababu kuna watu ambao hawataki wewe ujue.
Nani?
Wanda hakukwambia kila kitu.
Ulisema umeniambia ukweli.
Kuna sehemu ya ukweli wewe bado hujui.
Lemenga, usifanye hivyo.
Miaka 15 umemficha huyu.
Nilikuwa namlinda.
Ulikuwa unamlinda ama ulikuwa unamnyima ukweli?
Ukweli gani?
Ukweli ni kwamba wazazi wako hawakufa kwa sababu ya watu uliowahi kuwajua.
Sasa kwa sababu ya nini?
Muulize yeye.
Doreen, rudi ndani. Doreen, nimekwambia rudi ndani. Huu sio wakati wa kuwasikiliza watu ambao walipotea miaka 15 iliyopita, alafu wanarudi ghafla kana kwamba wanapaswa kukupangia ni nini cha kujua.
Hapana, leo siingii ndani. Maisha yangu yote nimekuwa nikiutafuta ukweli, na leo nimekutana na mtu aliyesema alimjua baba yangu, na wewe bado nataka nibaki kuwa gizani. Niambieni, ni nani ataniambia ukweli kati yenu?
Tatizo lako Wanda ni moja tu, ni kwamba umekuwa ukiamini siku zote ya kwamba unaweza kuficha ukweli. Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja, kila siri kuna siku ya kufichuliwa kwake. Alafu pia Doreen ana haki ya kutaka kujua wazazi wake walikuwa kina nani na kwa nini walikufa.
Na wewe hupaswi kuzungumza kuhusu hao. Kama kuna mtu anapaswa kujua gharama ya damu yao, basi ni mimi, maana nilishuhudia wakimwaga damu wakiwa wanamlinda huyu mtoto.
Mnanichanganya. Kila mtu anasema ananilinda, lakini hakuna mtu aliyeniambia wazazi wangu nani aliyewaua.
Muulize Wanda ni kwa nini jina la Mlima wa Kivuli halijawahi kutajwa mbele yako. Muulize ni kwa nini.
Lemenga, usithubutu.
Mlima wa Kivuli ni nini?
Nilijua tu nitakukuta hapa, maana mara zote unavyokuwa na mawazo huwa unapendelea sana kuja hapa.
Kila nikija hapa huwa nakumbuka miaka 15 iliyopita kwa jinsi ulivyonibadilisha, lakini kila nikiangalia ni kama jana tu.
Lemenga amerudi, na hii inadhihirisha kuwa mambo yatakuwa mabaya zaidi kuliko tulivyokuwa tukifikiria hapo awali.
Hapana, bado hujaona kilichonitia hofu. Lemenga ametaja jina la Mlima Kimvuli mbele ya Doreen,
Ametaja jina hilo, ina maana na yeye ameshaanza kuvunja kiapo, si ndio?
na sio kuvunja kiapo tu, na ukijumlisha na Melissa hali inazidi kuwa mbaya, na kama Doreen atafika huko kabla muda wake, huenda tukampoteza kabisa.
Na vipi kuhusu Wanda?
Na Wanda atafanya kila kitu kumzuia, lakini hawezi kumzuia milele. Lazima ukweli utafichuka.
Nionyeshe kilichotokea jana usiku. Kumbe ameamua kujitokeza. Nilijua tu siku moja lazima angerudi, lakini sijui amekuja kumsaidia Doreen au amekuja kuchukua kitu ambacho alikuwa anakisubiri zaidi ya miaka yote hii.
Wakati umefika,
Wakati wa nini?
wakati wa mlango kufunguliwa,
Mlango upi?
mlango ambao wazazi wa Doreen waliufunga kabla ya kufa.
Kama ni hivyo, basi sitamruhusu mtu yoyote anitangulie. Si Wanda, si Lemenga, wala si mtu yoyote yule.
Lakini kumbuka,
Nini?
mlango huo hufunguliwa kwa damu.
Basi damu itapatikana.
Hii haiwezekani.
Umemwona?
Wewe umemwona?
Ndiyo. Huyu si yule mtu uliniambia hapaswi kurudi.
Kama macho yangu hayajanidanganya, huyo ni mtu ambaye alitakiwa kuwa amekufa miaka mingi iliyopita.
Unamaanisha nini?
Naimaanisha kwamba tatizo letu alipo kwa Melissa tu, kuna watu wameanza kurudi mmoja baada ya mwingine.
Na hiyo ina maana gani kwa Doreen?
Hii ina maana kwamba muda wake Doreen umeanza kufika, na hili ndio jambo ambalo linanifanya niogope sana.
Mume wangu, basi usimwache peke yake.
Mke wangu kipenzi, natamani ingekuwa rahisi hivi.
Kwa siku nyingi nimekuona ukiwa unazungumza peke yako na unatoka usiku unarudi ukiwa na hasira. Unaweza kuniambia ukweli? Wewe ni nani hasa Melissa?
Kwa nini umeamua kuuliza leo?
Kwa sababu nahisi kuna siku naweza nikadhurika na mambo yako, na kama nitakufa kwa sababu ya siri zako, kwa hiyo nina haki ya kujua ukweli.
Kuna maswali ambayo sio lazima kuyauliza.
Ashalala. Na kuna majibu ambayo watu huchoka kuyasubiria. Wewe si Melissa nilikuwa nakujua miaka mingi iliyopita. Hata mimi nakuona unapigana vita ambayo mimi mwenyewe sijui unapigania nini.
Ukitaka kuwa salama, acha kufuatilia maisha yangu.
Na kama sitaki kuwa salama, na vipi kama nahitaji kujua kwa nini kila siku ukizungumza unamtaja Doreen?
Siku ukijua ukweli kuhusu Doreen, hutokuwa Sengo yule ninayemjua mimi.